What's up, everybody? This is Joseph reporting for Global TV. Today we are going to check out some SMEs businesses and maybe enlighten some Kenyan youths on how they can start up their businesses. We are going to meet up with a shoe cobbler, we are going to meet up with a salonist, we are also going to meet up with a shopkeeper. They're going to tell us how they were able to start up these SMEs and how each of them is making profit and how they started, the challenges, the hurdles they had to go through, and maybe inspire you to get out of your couch and start up some business instead of sitting down complaining and waiting for a white collar job.
Nilianzanga hii job na malimali. Nilianza tu kakiwa kadogo, sasa hiyo ndio imezaa hizi zingine. Kwa saa hii ndio inanisustain, naweza lipia mtoi wangu chuo, naweza kula, naweza shuka na vitu zingine zenye wamama hufanya pia machama, imenisaidia.
Nilianza biashara yangu kwa pesa kidogo sana. Kwa mfano nilikuwa na kama viti mbili hivi na blow dry na kama towels tatu. Lakini kufika penye nimefika nashukuru kwa sababu imenifanya mambo mengi sana. Naeza kulisha familia, naeza kufanya mambo mingi yenye nimepangia kwa maisha.
Kazi yangu nilianza 7 years ago na nilianza kimiujiza hivi, kwa maana nilianza na 30 shillings. Nilinunua hii sindano ya 20 bob na uzi hapa ya 10 na nikaanza na watoto wangu, nawalipia school fees, nafanya chochote kile. This is my main income. So changu ni kuchallenge yoyote ule anadharau hizi kazi ndogo ndogo. Hizi kazi ndogo because per day unaweza make like 500 and above, ambao inaweza kucater your needs.
Biashara ni poa, ni poa hata kushinda kuandikwa. Sababu kuandikwa mtu atakupush push, mtu atakudharau, but biashara yako ni yako. Wewe ndio utastrain, wewe ndio uta manage, wewe ndio utafanya kila kitu biashara yako isimame, hautataka ianguke.
Kwa wenye mnaona kama si kazi mzuri, ni kazi mzuri sana. Na encourage yeyote mwenye angeweza kuwa na idea ya kuanza biashara fulani, ajipe moyo kwa sababu ukitia bidii unaweza fika mbali.
So naambia vijana, badala ya kukaa bure ama watu kudespise kazi ndogo ndogo hizi, wajikakamue na wafanye kitu. Maana hata Biblia inasema Mungu atabariki kazi ya mikono yetu. So the time haujafanya chochote, utabarikiwa vipi? Lakini kama umeamua ufanye jambo, itakusaidia na usaidie wengine.
Mi nilianza na loan, sikuwa tina do. Nilichukuanga loan kwa organization fulani, nilichukua do, nikaanza nao malimali. Nikauza, nikilipa, nikimanage kuleta stock, nikiuza, mpaka saa hii. At the end venye nimaliza kulipa loan, nikachukua loan ya second, nikaeka cereal. So, mtu angojangi kuwa na do mob, ndio uanze, hata una do, unatafutanga tu. Ukishapata idea ya biashara, we do zitakam, za kukam, za kutafuta do za kuanza ikuangi hard. Hard part inakuanga ile ya kuwa na idea na sasa kuanzisha biashara yenyewe.
Mimi nilijikaza nikaanza peke yangu, lakini kwa mwenye hawezi unaweza tafuta mtu unamwamini, unafungua biashara, mnafanya pamoja na itafanya vizuri kama mtaaminiana. Okay, challenges zenye tunapata ni kama capital ya kuanza salon, again competition from other salons, again business permit, it's of high costs, kupata ilikuwa challenge pia. Alafu pia kupata the equipment we use in the salon like the dryer, blow dries and others.
Kwa kuelezea zaidi kuhusu changamoto ni kwamba mafundi wale walikuwa na ile tabia ya kudanganyana, na imekuwa challenge kwangu kwa sababu ukiambia mtu maybe customer alipe kwanza ama akujie kiatu baadaye, anaona ni kama atakupata umeshafunga. Lakini Hiyo challenge nimekabiliana nayo vilivyo, kwa maana I do make sure. Ukiangalia hapa hivi kuna hamna viatu nyingi, lakini pande hii zimejaa because hizi they are worked out. So kitambo customer kuja anapatanga nimeshashona nikimngojea.
Kwa mayouth hapa nje, mi naweza waambia hivi. Job kutafuta sio issue. So badala ya kushinda ukitafuta job huko nje na viatu zinaisha, unaweza chukua loan, unaweza ingia hizi chama ndogo ndogo za mbao mbao, hizi stable banking pia ziusaidia. Unaanza kusave mbao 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 mbao, unachukua ka loan hata kama ni kathao, unaanzisha biashara. Si lazima uandikwe. Mi actually naona kujiandika ni better option kuliko kuandikwa, since wewe ndio boss. Hakuna mtu atashinda akikucommand.
Niliona kuna wasichana wengi ningetaka kuwasaidia, nikaona ni vizuri, nikafungua mentorship shule yenye ambapo nawafundisha kazi ya ususi, na naona inawasaidia, inasaidia wengi.
Na kwanza namshukuru mwenye hapa, mwenyewe. Kwa kuna vile hii business imetufanya tunachangamka na kulipa madeni yetu. But hii ni job poa kwa sababu unaona pia wengine bado wako na ile interest ya unapata unjua vile tu bado wanataka kuchangamkia wajue vile fomu itakuwa wapate kujua mengi kuhusu hii job. Job iko na mapato sana na iko poa at least.
Hii biashara mimi imenisaidia personally. Like seriously, kuna zile project kwa maisha mtu lazima akuwe nazo. Mi na save save, tumeweza kuanza kujenga mi na hazi yangu na tunasomeshanga mtoi. So biashara ni poa, inakuwezeshanga zile dreams zako zenye uko nazo zina come valid, unaweza kupush through. Mimi nimeweza at least sahii naweza support maparo zangu, naweza tuma kitu ocha, like mtu anaweza nitegemea ni come through kwake sababu anajua niko na kabiashara mahali naweza mpiga boost. So biashara ni poa, inakuinuanga wewe na familia yako. Mi imenisaidia, nimeona uzuri wa biashara kuliko kuandikwa.
Sasa kuna vile hii business unapata kuna wenye saa hii bado wamekwamilia huko mashags huko wanataka ati wanataka majob ya kuvaa masuti. Unapata pengine mjamaa mwingine huko bado ama madamathi mwingine ama mrembo mwingine huko anataka pengine kazi ya ofisi. Ofisi ni ofisi, hata ikuwe ni gani. Hii pia ni ofisi. Unaona vile saa hii bado mimi sina tai na siitishi mtu mwenye suti ndo ati niende nilipe deni yangu ama nilipe nini ama nini. Wasuti wachangamke na masuti yao. Sisi huku chini bado tunachangamka, tunasaidiana pia mwenye pia uwe wa masuti analipa ndeni ya mchina vile mimi bado huko chini nalipa ndeni ya mchina.
Vijana ningewenda kuambia kwamba haijalishi uko na hela gani. Maana yangu nilisema hapo awali nilianza na 30 shillings. So it doesn't matter hata kama uko na shilingi 10. If you think big, hiyo shilingi 10 inaweza zaa milioni. Because kama ningekaa chini na niseme hii 30 bob sitaifanyia chochote, nitakula mandazi, that would be over. Lakini niliamua ya kwamba hii 30 shillings I can make something out of me. Na this far the Lord has with me. So vijana nawaambia kwamba think big. Si lazima uajiriwe. Kwanza kuajiriwa ni utumwa, because nilikuwa nimeajiriwa like 10 years. Kwa Wahindi nimezunguka, nimepata my ideas kadhaa, lakini ile mshahara ni kama kuzunguka round. You are not moving out of the box, because unapata mshahara, unalipa madeni, unabaki zero, unaendelea na kazi. Lakini hapa sina deni na mtu. Kama ni madeni nimeweka, at the end of the day nimeclear. Tomorrow I start another business and I'm saving a little, I'm going forward.
Make sure you subscribe to Global TV. Go to YouTube and type in Global TV and make sure to hit on the notification bell so you can be updated whenever we upload the latest videos. Keep it locked.
Naitwa Catherine Kahabi, ni mama wa mtoto mmoja. Miongoni mwa vitu muhimu sana kwa ukuaji wa mtoto ni furaha. Na leo ni siku muhimu sana kwa mwanangu Catherine, tunaposherehekea siku yake ya kuzaliwa. Furaha ya mwanangu na rafiki zake hukamilishwa na Prince Stationery kama hivi. Ni wauzaji wa vifaa vya watoto, vifaa vya mashuleni na maofisini. Maduka yao yapo Kariakoo, mtaa wa Kongo na mtaa wa Lindi, na unaweza kuwasiliana nao kwa namba ya simu 0774 880 082 kwa duka la mtaa wa Kongo na 0686 942 978 kwa duka la mtaa wa Lindi Msikitini, au unaweza kuwatembelea kwenye mitandao yao ya kijamii Instagram, yani prince-stational-tz, au unaweza kuwasiliana nao kwa barua pepe, yani info@princesecretarial.co.tz. Kamilisha furaha ya mtoto wako na maduka ya Prince Stationery.